Smart Kaya kama AI smart speaker ina uwezo wa ku extract data, kuvuna data na kuzitafsiri na kuweza kuziweka katika makundi ambapo serikali wana utafiti ama jamii huweza kuzitumia kwa kufanya maamuzi. Kwa mfano, tunaweza kutambua katika kaya za Afrika ni kina mama wangapi ni wajawazito, na tukaweza kujua sisi kama kampuni na kusaidia serikali na Wizara ya Afya kujua kwamba tuna wana wamama ambao wajawazito wanategemea kujifungua mwezi huu, let's say mwezi wa 9, watu kadhaa. Kwa hiyo ukajua ni kiasi gani idadi ya watu wanaongezeka, lakini ukajua ni kiasi gani ya dawa upeleke mahospitali, lakini ukajua kwamba watu hawa ambao wajawazito wako kwenye mkoa gani, wilaya gani, kijiji gani ama tarafa gani, na ukaamua kujua kwa sababu wengi sana wako Gongo la Mboto, basi ukapeleka madawa mengi kule na wataalamu wengi kule, kwa sababu let's say Masaki kuna mtoto mmoja ambaye ana mimba. Si kama huo ni moja mfano wa kutumia takwimu ama data ambazo sisi kama kutumia AI tunaweza kuwa na programu ambatanishi ndani ya spika yetu kuweza kutambua taarifa mbalimbali. Mojawapo ni kwamba unaweza kujua kwa kutumia Kaya tumeweza kuunganisha kwamba watu wanaweza wa Afrika, wa Tanzania, wa EastAfrica wanaweza kutumia Smart Kaya kulipia bili ya umeme kutoka kununua kutumia sauti yao, wakaomba Kaya inunue umeme TANESCO na iweke kwenye luku yao. Basi tunaweza kujua kama ni kiasi gani cha umeme kimetumika kwenye familia katika mwezi huu, katika familia za DaresSalaam ama vijijini, na kujua ni kiasi gani familia ya kati wanaweza kutumia umeme, na zaidi tunaweza kujua matumizi gani ya umeme unatumikaje, ama ni friji inatumia kiasi gani, ama ni TV, na baadaye kupatia kampuni kama TANESCO taarifa ni jinsi gani iweze kuunda programu ambatanishi ama kusaidia wananchi wake kutunza kuwa na matumizi sahihi ya nishati ya umeme pasi na kupoteza bila kuwa matumizi ambayo yamepimwa ama yamekuwa ya maana.
Hapo mwanzo umezungumzia namna ambavyo serikali inaweza ikafahamu wapi ipeleke dawa ama wapi ipeleke huduma za kina mama. Kwa mtu ambaye anasikia kwa mara ya kwanza kuhusiana na hizi spika janja na anaona kwamba ni spika tu, itawezaje kutambua kwamba eneo fulani kuna mahitaji fulani, kwa mfano ya wajawazito?
Katika spika ya Smart Kaya tumekuwa na app ambatanishi za afya ambazo hizi app zitamfanya mtumiaji aweze kuweka taarifa zake binafsi na za familia yake, lakini katika sababu spika hizi inaweza kusikia sauti na kujua mtu anafanya nini. Kwa hiyo inaweza kutambua katika familia hii kuna mtu ametumia sauti yake kutafuta habari kuhusu ujauzito, kutafuta dawa kuhusu ujauzito, ama ameongelea kuhusu masuala ya ujauzito. Kwa hiyo inaweza kutunza hizi taarifa na kuweza kutambua kwamba katika familia fulani kuna mtu ambaye ana ujauzito. Lakini katika kutambua kwa ufasaha zaidi, sisi spika yetu imeunganishwa na app zingine mbalimbali. Mojawapo ni app ambayo inaweza ni app kwa ajili ya afya ambayo inakuwa imeunganishwa pamoja na smartwatch. Na lengo ya hii ni kuweza kumfanya mtu aweze kujua anakula chakula gani kwa ufasaha kwa siku, anafanya mazoezi sahihi. Kwa hivyo anapokuwa anatumia app hii ataombwa taarifa ili ile app iweze kumpatia mapendekezo ya chakula ama mazoezi ya kufanya kulingana na hali ya afya yake. Pasi ataposema kwenye app mimi ni binti na miaka 28, lakini pia nina ujauzito wa miezi 6, basi hiyo app itakuwa na akili ya kujua aha, huyu mtu kwa sababu ana ujauzito anatakiwa apewe taarifa za chakula cha aina fulani kulingana na hali yake na uhitaji wake, ama anatakiwa apewe mashauri ya kufanya mazoezi ya namna fulani kulingana na hali yake ya ujauzito. Basi hiyo ni njia ya sisi kutambua kwamba katika familia fulani katika kaya za Afrika kuna watu ama mtu anaweza kuwa na ujauzito na kujua ipo katika hatua ipi ama daraja lipi la ujauzito na kuweza kumsaidia pia. Lakini pia tunachukua zile takwimu basi na kuzifanyia uchambuzi na kuzitia katika madaraja, basi tutakuwa na taarifa kwa ajili ya hospitali, wizara za afya ama serikali kuweza kujua ahani kwa namna gani basi huduma watu hawa ziwafikie.
Kwa namna unavyoeleza kuhusiana na spika hii janja, uvumbuzi wenu wa teknolojia ni uvumbuzi mzuri sana. Ni lini watu wategemee kuanza kutumia katika familia zao?
Tunategemea kuanza kuingia sokoni mwakani, mwaka 2020, Tukichelewa sana tutaingia mwezi wa pili mwishoni, tutakuwa sokoni. Tutaanza na soko la Afrika Kusini, Nairobi, soko la DaresSalaam Tanzania, na tumetarget kuanza na miji 89 ambayo inakuwa barani Afrika, kulingana kwamba miji hii ina uwezo wa kufikia internet kwa urahisi, ina watumiaji wa internet wengi, lakini pili ina watu ambao wanaweza kuwa na uweledi wa kutumia speaker, na sisi tukatumia kuifunza speaker kuweza kuwa na akili ya kuhudumia watu wengi zaidi hata vijijini. Kwa baadaye phase ya pili ama hatua ya pili tutakwenda sasa kuiachia speaker iende mashinani na vijijini katika bara la Afrika.
Mradi kama huu ni mradi mkubwa sana ambao unahitaji uwekezaji mkubwa. Ni changamoto gani ambazo mmekutana nazo mpaka sasa?
Changamoto kubwa ya kwanza ni vipaji. Wataalamu wa kutengeneza AI sio wengi kwa sababu ni teknolojia mpya na Afrika vingi havifundishi vijana kwenye teknolojia hizi mpya ambazo zinachipukia. Lakini changamoto kubwa zaidi ni mtaji. Wakati tunafanya hii project mwanzo tuli kuwa na matumaini ya kiasi fulani cha mtaji wa kwanza nao, lakini katikati ya safari tukaishiwa pesa, tukajua kumbe hii inachukua hela nyingi zaidi. Na changamoto kubwa ni kuwafanya Waafrika wale wenye nafasi, wale matajiri wa Afrika kuweza kuelewa tunachokifanya na kuweza kuona nafasi na fursa na kuweza kuinvest, kwa sababu wengi hawajazoea kwenye kuinvest kwenye makampuni ya teknolojia ama kuinvest kwenye teknolojia mpya ambazo zinachipukia.
Na kwa kumalizia, una ushauri gani kwa serikali za nyumbani Afrika kuhusiana na uvumbuzi unaofanywa na vijana wa Kiafrika?
Sasa umuhimu wa data.
Mimi kwa serikali za Afrika ningependa kuzishauri vitu viwili vikubwa sana ambavyo nafikiri vina muhimu sana. Ukiangalia matumizi ya WhatsApp, Facebook katika bara la Afrika inakuwa sana, lakini hizi programu hazilipi ushuru katika bara la Afrika, wala mabara hayafaidiki. Lakini hizi programu zinavuna data la bara la Afrika, data za watumiaji, wananchi wake, vijana, afya, matumizi ya watumiaji, wanunuzi wa vitu mbalimbali, na hivyo kutumia data hizi kuweza kuwalenga zaidi wa Afrika kuwafanyia matangazo ya biashara na waweze kununua kulingana na mapendeleo yao au utashi wao wa ununuzi. Na mimi nafikiri bara la Afrika kwanza waamke waweze kuona thamani ya data. Hakuna, tunaamini kwamba tuna dhahabu na madini ni thamani kubwa sana, lakini kuna dhahabu mpya ambayo ni digital, ambayo ni data. Hii ni dhahabu kubwa sana bara la Afrika, lazima waamke waweze kung'ang'ania na kushikia na kuweza kuweka sheria za kushikia data yao wenyewe. Na mwisho ni kwa vijana, tuache kulalamika, tuende kwa serikali tuishawishi, ituwekee mazingira bora ya kubuni teknolojia nzuri, kujenga bara la Afrika na kupeleka maendeleo mashinani na sehemu zote barani Afrika.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana.